Hello?
Hello, morning.
Hello? Hello?
Hey, morning.
Morning too.
Uko fiti Recho?
Yeah, niko poa.
Ongea Tizo Mbea hapo.
Oh, Tizo, niambie.
Nimekutafuta sana, wewe unajua hivyo. Nimekutafuta sana wewe mwanamke. Ha!
Niko.
Uko za wapi?
Ah, Magongo, mimi natokea Magongo.
Oh, basi mimi nilikuwa ndani naishi huku mitaa ya town town huku, lakini sawa.
Yeah. Yeah?
Nilikuwa ndani huko Mombasa basi huku town.
Hapana, nipo Magongo, natokea Changamwe Sub County.
Oh.
Yeah.
Eh, bwana sasa mbona tuonani? Mbona nimekutafuta sana niruka, mbona nikimbia?
Nipo.
Nikutafuta elimu.
Eh?
Nikutafuta elimu.
Inshallah hapo kama tarehe 18 hivi, 18, 19.
Unaona ona siku ona venye wako unanipa masiku na madeti alafu unanikimbia.
Ah, hiyo ya kweli, wallahi tena hiyo ya kweli.
Okay, sawa. Before tuende huko basi.
Mhm.
Cheo ulikiposti jana sasa. No. Sufuri kidogo. Kwani nini inaendelea Recho? Si uniambie kitu, si unigusi nini inaendelea?
Usijali, tutaongea tu,
Angalia, sikia.
ni changamoto tu.
Angalia Recho.
Eh.
Jua kwamba una fan base yako, una mashabiki wako. Unajua ukiongea vitu kama vile huwa wana expect maybe what is happening, unajua vitu kama hizo yani. Sasa sisi kama watumwa, sisi kama wambea tunatafuta hizo story.
Mm.
Kwani nataka tu kujua ni nini inaendelea yani.
Ni changamoto tu ambazo msanii wa kike pamoja na wasanii kwa jumla wote wanapitia.
Ndio.
Unajua sometimes mtu anakuwa depressed,
Aha.
stress zinakuwa nyingi, unakuta ulikuwepo kwenye management
Ndio. Aha.
ukapata changamoto hizo, as in, ilikuwa upati mahitaji yako vizuri
Kweli.
yeah, alafu pia mambo yani after kutoka kwenye management umetoa YouTube channel yako, hizo wana PM sijui wanazo wao, as in kwanza tena upya umejitahidi, unasema tutaanza upya, unashindwa na kuna watu yeah, ni vitu kama hivyo, unapata stress, yani mambo mengi tu, alafu kwenye game watu wanajua utaachia lini
Aha. Ah. So pressure.
yeah.
Oh,
Lakini ipo sababu utakuja gundua tu.
niambie basi nini wapi? Niambie tu before tukutane, naomba tu kujua basi.
Angalia, asubiri tu, by tarehe 14 hapo
18 ama 14.
14 ndo ipo sababu tu kwa nini pia nimefanya hivi.
So tarehe 14 ndio utakuwa una
Inshallah mambo akikaa sawa nitarudi tu mimi mwenyewe. That's why nimetoka hata offline, sipo online sasa hivi, nimetoka.
wa
Ya, najipatia muda hata kwa hizi siku mbili tatu, sitaki kabisa kuonekana online.
okay.
Simu zapigwa nyingi, lakini
Sawa.
ya, haya ndo maamuzi nimechukua.
Sawa. So mimi nataka tu kufahamu kitu kimoja. Kitu kimoja tu.
Mhm.
Ulikuwa kwa management ama ulikuwa umeachana nayo?
Nilikuwepo nikatoka.
Issues zilikuwa nini? Kwamba walikuwa hawatimizi kile ulikuwa unataka.
Ya, kwa
Ni akina nani?
management yangu ijui ile ambayo nilikuwepo.
Si niambie. Mimi si uniambie Recho, sijui Recho, niambie.
Okay, support ya kusaidia kidogo, yaani siwezi sema mabaya kuhusu wao, kuna vile nilisaidika, umeona, lakini unajua mtu akiamua mpaka anatoka sehemu wa kuna mambo mengi kweli alivumilia.
Okay. Ndio. Yes.
Yeah, so nikabidi tu mimi nitoke management ambayo ilikuwa nasimamiwa na Mrima.
Oh.
Yeah,
Wa.
nasimamiwa na Mrima.
So ina maana ulipoachana nao pia YouTube ikaenda kila kitu ama?
Hapana, YouTube channel niliomba wanirudishie, lakini kwenye hizo wana PM nini, hapo ndo sikufaulu, hawakufaulu kunirudishia.
Uh-huh. Oh, so ikabidi uanze upya vitu vingine.
Yeah, Yeah.
We. Hey.
Na sasa hivi nina miezi 9
Tangu utoke kwa Mrima.
sijatoa wimbo.
We.
Na mimi kwa inshallah vitu vitakuwa sawa.
Oh, so na sasa hivi maybe ushapata new home ama
So you gonna change?
sasa hivi uko na management nyingine tayari ama bado ni wewe mwenyewe?
Sasa hivi kuna mtu tu anisupport.
Oh. Okay.
Yeah.
Ah, so si mambo ati ni issue na familia wala nini, so ni management ndio ilikuwa imekukoroga sana, si ni familia.
Yeah, siishi na familia yangu. Familia yangu wenyewe ilikuwa ina support. Kuna vile hata brother yangu anajaribu kuchip in pia upande wake.
Ndio.
Yeah.
Lakini sababu umesema umebana, nataka kuna sababu kabisa. Sababu umebana.
Usijali, tutakuja tutawasiliana tu.
Sawa, mimi nitakutafuta tarehe 14 umesema.
14 ndo naingia online mimi.
Oh. Lakini mimi nikutafute.
At least hapo nitaposti kitu chengine tena.
Asante. Nishakuelewa.
Yeah. Yeah.
Ah, sawa tu sawa. So kwa mashabiki wako nawaambiaje? Mimi kama mtumwa nimetumwa.
Mi nawapenda sana.
Haki ya Mungu.
Na unajua mtu anafanya uamuzi kwa sababu ya jambo fulani.
Eh, ndio.
Yeah. Sasa hivi hivi kuna sababu ipo. Sasa nimechukua uamuzi. Kwa hiyo waendelee kuniombea sana.
Okay.
Nawapenda mashabiki zangu.
Bwana sawa, asante. Mimi nisubirie siku kama utakuwa tayari tutaongea.
Haya, poa.
Hapo asante.